Kubwa, mwaka wa 2026 ni mwaka ambao hata usipotabiriwa utakuwa ni wa baraka. Ni mwaka ambao hata usipotabiriwa utayaona mambo mazuri tu, kwa sababu juhudi yako, unyenyekevu wako, upendo wako, kumwamini Mungu kwa kupitiliza, kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, lazima kutoe majibu 2026. Si hilo tu, lakini pia kikubwa ninachokiona ni kwamba Mungu atakutimizia kila hitaji la moyo wako. Basi naomba tukae. Nataka ninukuu mwenyewe maandiko kadhaa ambayo tutasafiri nayo. Nitanukuu andiko la mwaka na nitasoma mwenyewe andiko hili la mwaka, na ukilisikia kwenye maombi yako yote ya mwaka utaliweka kama password ya kila jambo unalofanya, ili litakupeleka vizuri, na ni andiko linalokuwa hai tangu sasa, kabla mwaka hujapinduka na mpaka mwaka utakavyoanza safari. Na hili litakufanya kila ulicho nacho kiendelee kuwepo na kuongezeka, na kila ambacho hakipo, huu ndio wakati kitaonekana, na sio tu kuonekana, kitaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka sura ya 10, na ndio litakuwa neno letu la mwaka, na nitasoma kuanzia mstari wake wa 8. Biblia inasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni nani na nani watakao kwenda? Narudia, lichukue vizuri sana, kwa sababu litaishi kwa mwaka mzima na litatoa maana nyingi sana nzuri na litayatimiza maono yote ulionayo. Ndio maana Bwana amenipa akasema liwe nguzo yetu ya mwaka mzima. Narudia, anasema Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni nani na nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, na tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Mwisho wa kunukuu. Mpigie Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Please, naomba mketi kidogo. Mungu awabariki sana. Yeah. Iko hivi, Farao alikuwa ni mpinzani wa haki. Farao anaweza kuwa alikuwa ni bosi wako kwa mwaka mzima. Anaweza kuwa alikuwa ni kiongozi wako mahali fulani. Anaweza kuwa alikuwa ni mtu fulani ambaye lazima uripoti kwake kabla hujafanya jukumu lako. Farao anaweza kuwa ni jirani ambaye kila wakati hapendi maendeleo yake. Farao anaweza kuwa ni mtu yoyote ambaye anasimama kama partition kubloko neema ulionayo. Farao anaweza akawa ni mtu ambaye anazuia kipaji chako kisijulikane na wala kisionekane kwa ukubwa. Farao anaweza kuwa ni mtu ambaye kila ukifurahi anatia makwazo.
Kila ukiwa na amani anakuja kuchafua moyo wako. Maandiko yanasema Musa na Haruni waliletwa kwake. Hawakwenda by order, walichukuliwa wakaingizwa kwenye ikulu yake. Alafu akawaambia, mtakwenda na nani na nani kwenye vision yenu, kwenye maono yenu, kwenye kuabudu kwenu, kwenye kuamini kwenu, mnataka muwe wangapi? Swali hili halikuwa jema, halikuwa zuri. Ni swali ambalo mtu haamini kama unaweza ukafanya jambo jema. Haamini kama unaweza ukawa huru kufanya mambo yako. Ni mtu ambaye nusu anaruhusu, nusu anazuia. Lakini kwa kuwa idadi ya hao watu walikuwa ni wengi, alitaka ajue, je, watakuwa ni wawili tu ni waruhusu kwa sababu nitabaki nao wengi? Hao walikuwa wengi, zaidi ya elfu kadhaa. Lakini kachukua viongozi tu wampe hesabu, wampe tathmini kwamba mnaondoka wote 20,000 au wanaondoka nyinyi wawili. Okay, wana mazizi ya ng'ombe, wana biashara, wana vigenge kule vinaendelea, wana mahusiano, wana watoto, wana ndugu ambao walikuwa wamekaa wote pale kwa miaka zaidi ya 400. Lakini swali linaloulizwa Ikulu ni la mtego, kwamba unataka kwenda wewe na nani na nani? Ikiwa ni ninyi wawili, hakuna shida, mwende, nitabaki na watu 20,000. Lakini ikiwa ni ninyi na mali zenu kwenda kuyatimiza maono yenu, ni ninyi na ndugu zenu, ni ninyi na biashara zenu, ni ninyi na watoto wenu, nchi yangu itabaki ukiwa. Nchi yangu itabaki ukiwa. Akiangalia mainjinia wako kwenye timu ya Musa, akiangalia maspecialisti wako kwenye timu ya Musa, akiangalia watu muhimu katika taifa wako kwenye timu ya Musa, akiangalia mifugo mizuri iko kwenye kambi za Waisraeli au Waebrania. Kwa hiyo wakati anauliza swali, ulikuwa ni mzigo. Kuna watu wanaweza kuruhusiwa kufanya kazi, lakini wakawa kwenye limiti fulani, ufanye hapo usifike hapa. Bwana asifiwe sana. Anauliza, alisikia tetesi, hawa wameanza kuchechemaa, wanataka kuanza ibada zao kwa Mungu wao, wanataka kuanza kutafuta maono yao, mafanikio yao, wanataka kurudi kwenye ahadi zao. Ni watu ambao waliishi nao kwa hofu, lakini wamesikia sasa wanataka kufanikiwa. Kuna mtu anapenda aishi na wewe katika hali ya chini, anapenda aishi na wewe katika hali ya umaskini, kwa sababu ukifanikiwa hautamtumikia. Ni watu wengi sana kwenye maisha yetu. Na mwingine anataka akae na wewe kwenye mahusiano kwa sababu huna gharama, akae na wewe kwenye kiwango fulani tu, uwe faida kwake, lakini usiwe huru kuanza mambo yako, kwa sababu anajua hautakaa. Na hiki ninachokueleza sisi tumekutana nacho kwenye huduma tukiwa chini ya watumishi fulani. Anafurahi wewe uwepo hapo, ufanye hiki ufanye kile kwa wakati ule, lakini haruhusu wewe uende na wewe ukafanye jambo fulani. Hawezi kuamini kama umejitosheleza kwenda kufanya. Anaamini wewe kuwa chini yake. Anaamini siku zote uwe duni. Bwana asifiwe sana. Anasema unataka kwenda na nani na nani?
Musa akamwambia, mimi ninataka kwenda na wazee wetu wote wenye mvi kichwani ambao wanatoa hekima katika nchi. Ninataka kwenda na watoto wetu wote ambao unaona wana nguvu, wana afya, wanajenga mji. Ninataka kwenda na binti zetu ambao unaona wana maumbo mazuri, wana sura nzuri na wana akili kuliko watu wengine. Ninataka kwenda na 1, 2, 3. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ajili ya jambo hili 2025 tumekutana na vizuizi vingi. Wengine wamepata ajali ili wafe wasione 26. Wengine wamedhulumiwa, wengine wamenyang'anywa mitaji, wengine wamefilisika. Unataka kwenda na nani na nani? Huyu anasema hata kondoo hawatabaki hapa. Hata mahusiano yaliyokuwa yameanza tunanyanyuka nayo hivyo hivyo. Ndoa zilizokuwa kwenye mpango na zenyewe tunaondoka nazo, zitafungiwa mbele ya safari. Haleluya. Baada ya hayo kuliendelea mambo mengi na mvutano na matukio mengi ambayo yameandikwa kwenye historia ya Biblia kwa miaka 7,000 iliyopita. Bwana asifiwe sana. Leo hii na muda huu tunataka kutangaza maono yetu, uwezo wetu, baraka zetu, ndoa zetu, mahusiano yetu, fahamu zetu, haki zetu, kwamba tutaondoka nazo kwenda ng'ambo ya pili. Sambamba na hili, sura ya 12 mstari wa kwanza, nitanukuu tena.
Ndio.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Narudia, Bwana akanena. Sasa si Farao anayeuliza wewe na nani, anayetaka kuzuia. Sasa inakuja oda. Bwana akanena na Musa na kumwambia, akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Mwezi huu tunaoanza kesho ndio utakaotangaza uhuru na mafanikio kwenye maisha yako, na hakuna mtu atakayelia machozi ya uchungu tena. Mwezi huu ndio utakuwa mwezi wa ishara na miujiza, ndio utakuwa mwezi wa kuondoa kansa, ndio utakuwa mwezi wa kufuta presha, ndio utakuwa mwezi wa kuondoa roho maskini, ndio utakuwa mwezi wa kuondoa roho ya kukataliwa, ndio utakuwa mwezi wa kupanga vitu vikatokea. Mwezi huu Bwana anasema ndio utakuwa mwezi utakaoanza kuhesabika kuliko miezi yote iliyopita, kuliko miaka yote iliyopita, kuliko majira yote yaliyoharibika. Mwezi huu ndio mwezi wa uponyaji kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Mstari wa 42 na nukuu, ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Narudia, ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri, yani mateso. Huu ndio usiku wa Bwana, yani ndio usiku wa Mungu kuliko usiku wa juzi na majuzi na miaka iliyopita. Anasema huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa Kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote, maana yake na ninyi wote katika vizazi vyao. Inua mkono wako wa kulia, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ndio utakaoleta uponyaji, ndio utakaonipa utajiri. Leo hii maombi yangu 10 yatasomeka kwenye kiti cha enzi. Leo hii maombi yangu 10 ndio yatakayoleta utajiri. Ile harufu niliyokuwa nayo, ile nguvu niliyokuwa nayo, usiku wa leo ndio usiku wa kuangaliwa, ndio usiku utakaotabiri maisha yangu, ndio usiku utakaoongeza promotion, ndio usiku utakaoinua biashara yangu, ndio usiku ambao utaondoa usumbufu kwa wale wote waliokwenda kinyume na maisha yangu. Leo hii ndio usiku wa baraka, ndio usiku wa ndoa zetu, ndio usiku wa utajiri wetu, ndio usiku wa kazi zetu, ndio usiku utakaoinua vipaji, ndio usiku utakaotabiri maisha mema, ndio usiku wa kuangaliwa na Bwana utakaosababisha matokeo katika jina la Yesu Kristo. Naomba usimame kwa miguu yako. Inua mikono yako. Wewe ni Mungu. Najua majira yako, najua wakati wako, najua upendo wako, najua kazi yako, najua neema uliyoiachilia kwenye maisha yangu. Kwenye ulimwengu wa roho ninasikia 2026, mahali ambapo kila mtu kwa sehemu atakuwa na historia mpya. Kuna watu wanapambana na maisha yao, ninaona saa hii wataiona faida. Kuna watu wanafungua biashara hazijaonyesha dalili nzuri, sasa ndo zitaleta matokeo. Ninaona nguvu kubwa kwenye namba hii ya mgawanyiko 2026. Na wengine wana birthday zao ndani ya mwaka huu, karibia watu wote hapa. Lakini ninaona ndoto za watu zinazokwenda kutimia. Ninaona mahusiano mazuri yenye thamani kubwa na ushirikiano mkubwa yanakwenda kuimarika. Ninaona uzao wa watoto unaohama nao, kila aliyetoka kwenye tumbo lako, kwenye kiuno chako, sioni kumpoteza, kwa sababu Farao ana swali, ni nani na nani na nani? Musa anasema wazee wetu, wazazi wetu hawatakufa kabla ya wakati. Musa anasema na watoto wetu, mabinti na vijana, hatutawaacha mahali popote. Timu yako, watu uliosimama nao kwenye nyumba yako, kwenye familia, hautamwacha hata mmoja. Na hii dakika tunakwenda kudumbukia pamoja, na hakuna biashara itakayobaki nyuma. Kama kuna biashara iliharibika, na kama kuna inayosuasua, na kama kuna ambayo haijaleta faida, 2026 ni mlipuko usio na mfano, ni mlipuko usiozungumzika, ni mlipuko wenye sherehe kila siku itakayoitwa leo, ni mlipuko kwa watu waliokuwa na moyo mwema wa kutoa. Ninaziona hazina zilizowekwa kwa ajili ya maisha yako. Ninaiona hazina iliyoandaliwa kwa ajili ya heshima yako. Watu wengi waliachwa kwenye wakati mgumu, lakini ninaona heshima inakwenda kurudi na uzao wako. Wengine walikataliwa kwa sababu hawakuwa na kitu, na wengine waliachwa kwa sababu walionekana hawana thamani, na wengine walitelekezwa kwa sababu hawakuwa na dalili njema. 2026 imebeba hazina na heshima kubwa katika jina la Yesu Kristo.
Baraka za mmoja mmoja. Ninaanza kuona tumbo la mtumishi fulani, ninaanza kuona kiuno cha mtumishi fulani, ninaanza kuona watoto wako wakistawi, ninaanza kuona malango yakifunguliwa. Palikuwa na dalili za mauti, palikuwa na dalili za ajali, palikuwa na dalili za kupotea, lakini ninaanza kuona upepo wa kisulisuli ukileta fedha kwenye nyumba yako. Maumivu yako ninaona yakifutwa, mateso yako ninaona yakiondolewa. Ninaona kupambana kwako kulivyokuwa na juhudi njema, ninaona ulikuwa ukipambana watu hawakuelewi, lakini baraka za Yesu Kristo wa Nazareti aliyeshinda mauti akashinda umaskini, ninaona akianza kumgusa mtu, hata kama Farao amesimama kuzuia, hata kama viongozi wamesimama kuzuia, hata kama serikali imesimama kuzuia, ninayaona maduka mapya, ninaona magari mapya, ninaona heshima kubwa, ninaona kazi nzuri. Hata kama walisema utavuka hapo, hata yale magonjwa sugu ninaona yakianza kupona yenyewe. 2026 ninaona maombi yako yakijibiwa na zaidi ya maombi 10 uliyoandika. Ninaona ya ziada ambayo yalikuwa yamesahaulika, nayo Bwana akianza kusema jambo. Ninaona kabisa familia moja ikianza kurejesha furaha, magomvi yaliyokuwa yakiendelea naona yakiondoka, wale vijana waliokuwa wakipambana barabarani ninaona furaha ikirejea tena, wale waliokuwa wakileta mambo magumu ninaona baraka zikirejea tena. Naona maisha ya kuachwa yanaondoka, ninaona kazi mpya ikitokea, ninaona Bwana akiwashusha malaika katika kutaabika kwako, katika kuwaza watoto wako, katika kuanza kutembea kwako, katika biashara zako ndogo ndogo, wanakuja malaika wenye uwezo wa kuachilia fedha na kibali. Ninaona dunia ikichanganyikiwa kwa ajili ya wingu kubwa. Jesus is power, Jesus is power, Jesus is power, Jesus is power. Ninaona baraka nzima, ninaona mama wa nyumba hii wakianzisha miradi ya pamoja mikubwa. Ninaona wababa walionyenyekea kwenye madhabahu hii, ninaona wakianza kubadilisha maisha ya watu wengine. Ninaona muunganiko wa pamoja, ninaona upendo wa pamoja, ninaona mahusiano ya pamoja, ninaona kazi ya pamoja, ninaona vitisho vikiondoka, ninaona nguvu ya baraka, ninaona mahuzuni yako ikiondoka, ninaona kuachwa kukiondoka. Baraka, baraka, Jesus is power, Miracle Church. Ninaona madhabahu, ninaona madhabahu ikichanua upya tena kwa ishara ya miujiza. Ninaona familia zikianza kucheka. Bwana amemaliza mwaka kwa uzuri, Bwana ameruhusu mwaka uishe kwa uzuri, lakini na maana ya kuinua furaha 2026. Oraboseketeke masakayama. Ninaona baraka, ninaona watoto wako wakifurahi wakiingia na kutoka, ninaona wakiingia na fedha, ninaona wakiingia na zawadi, ninaona wale waliodharaulika wakirejewa kwa heshima. Oh, sijasikia tena hapa kwenye ulimwengu wa roho watu watatu wanne wakizunguka zunguka, wakitawala ardhi zao, wakitawala biashara zao, uchawi wa Bwana uko mahali hapa. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa. Kazi yako ninaona ikisambaa. Reko sheketekela masaka rapo seketakala mama shikaraba. Ninaona huzuni ikiisha 2025, 2025, huzuni yako ikiisha, huzuni yako ikiisha, maumivu ya kulala macho, maumivu ya kulala umekodoa jicho, ninaona yakiondoka. Mungu anawainua watu maalumu kwa ajili ya kukutia nguvu. Bwana anawainua watu maalumu kwa ajili ya kuwa karibu na wewe. Hauko peke yako tena. Malaika aliyeshuka kumtia nguvu, oh, Zakaria.
Wakati yuko hekaluni akashuka kumtia nguvu Mariamu, wakati yuko peke yake akashuka kutia nguvu wakati watu wakipoteza ramani. Aliyeshuka kumhakikishia Gideon kwamba wewe ni kabila dogo, wewe ni maskini ndogo ndogo, wewe ni kabila dogo, wewe ni familia ndogo, lakini kuna ukubwa umeingia kiroho. Ninamuona yule malaika akishuka kwenye nyumba yako ya chumba na sebule, akishuka kwenye nyumba yako ya vyumba viwili, akishuka kwenye nyumba yako ya vyumba vitatu, akishuka kwenye kazi ya mikono yako. Orabosheketekelamasa. Jesus. Kamata karatasi yako yenye maombi yako 10. Nataka tumuinue Mungu wa kiti cha enzi. Nataka tumuinue Mungu wa kiti cha enzi. Tumuinue Mungu wa kiti cha enzi. Tumuinue Mungu wa kiti cha enzi. Kwenye hayo maombi unaweza ukaweka sadaka yako namna ile ukagusanisha na yale matamko yako uliyoyaandika. Ninamuona Mungu wa kiti cha enzi anayesimama kwa hukumu ya haki, aliyepanga mawakili wa 24, aliyemteua mwana wa pekee aje ateseke kwa ajili ya mafanikio ya wengine. Ninaona saa hii wingu kubwa sana la uponyaji, wingu kubwa sana la ushindi na baraka. Hata kama wanauliza unaenda na nani ili wazuie, ninaona ukipata mpenyo peke yako hautaacha kitu, hautaacha kitu, hautaacha watu, hautaacha mali, utavuka nazo. Ukiwa umeshika sadaka yako, umeunganisha na hiyo karatasi, ukiwa umeinua juu, tumebakiza dakika 3 tupindue mwaka na tuuvamie ule mwaka kwa ushindi. Kuna mtu anaingiaga kwenye nyumba kwa uoga, haijalishi ameitikiwa hodi au haijaitikiwa, lakini mguu anapopeleka unajua ameingia kwenye huu mji kama mgeni, anaingia kama muoga. Lakini sasa naona unavyokwenda kuingia 2026, unaingia kwa kishindo na fujo, kama vile unakwenda kuzoa baraka zako. Ninaona unaingia kwa kishindo. Hatua unazozamisha pale sio hatua za ugonjwa tena, sio hatua za umaskini tena. Inua karatasi yako nikiwa nimebakiza dakika 2. Tamka maneno ya kwako sirini. Pengine maombi mengi umeomba hayajawahi kujibiwa haraka, lakini leo vazi jeupe, nuru kung'aa gizani. Nilipoanza password hii mwaka 2015, vazi jeupe, nuru kung'aa gizani, sikuwahi kusikia mchungaji yeyote, sikuwahi kusikia watu wowote, lakini leo hii ninasikia makanisa mengi yamekamata hii password. Sisi tulianza mwaka 2015. Bwana aliponipa haya maono aliniambia vazi jeupe liambatanishwe na mavazi na maombi 10, ambao vazi jeupe sio vazi tu. Mmewafanana malaika na wako kwenye furaha kubwa, wakiwaona hawajatulia kwenye kiti cha enzi, wako tayari kwa ajili ya kujibu maombi. Tukiwa tumebakiza dakika moja, tamka, usisahau neno. Hayo uliyoyaandika unaweza kuendelea kuyasema, lakini pia ongea hata mengine uliyoyaandika yamekwisha andikwa. Jesus. Na kuna mtu anataka tabia fulani mwache. Hiyo tabia tuiache 2025. Hiyo tabia ambayo unaona kama inakuwa inakuzuilia mambo mema, tunaiacha 2025. Usikiri kuondoka naye. Tunaondoka na utajiri, tunaondoka na vitu vya thamani, tunaondoka na uzao wetu, tunaondoka. Hatutamwacha mtu, wala hakuna mtoto atakayekufa mwaka huu. Kanisa hili litasimama na hiyo nuru mpaka kiti cha enzi. Oh, zimebaki sekunde chache ukiwa umeinua karatasi yako. Oh, ukiwa umeinua karatasi yako, nataka taa zizime alafu ziwake tena.
Nataka taa zizime halafu ziwake tena, na zikiwaka zikukute na shangwe na vigelegele. Nataka taa zizime na ziwake tena. Oh, piga kelele, piga kelele, piga kelele, shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Beba utajiri wako, beba maisha yako, beba ndoa yako, beba mahusiano, beba kazi yako, beba biashara, beba maisha yako, beba ndoa yako, beba mahusiano, beba kazi yako. Washa hizo taa, beba kila kitu, washa hizo taa, beba kila kitu, beba kazi yako, beba mume wako, beba watoto wako, beba kazi yako, beba ndoa yako, beba biashara yako, beba kazi yako. Ita wateja. Umeteseka imetosha, umeteseka imetosha, umekataliwa imetosha. Shangwe na vigelegele. Beba biashara, wavute watoto wako, beba ndoa yako, beba watoto wako, tembea nao. 2026, ingia kwa shangwe, ingia kwa shangwe, ingia kwa vigelegele. Huzuni imeisha, huzuni imeisha, kazi yako imeinuliwa, biashara yako imeinuliwa, maisha yako yanabadilika. 2026. Oh, raboseketekelaba lakasaka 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 lakasaka. Hujashangilia kwa kishindo. Kuna watu mnazobaa, wengine wanazoa baraka zao. Yakababa, beba baraka zako, iwe ni madhabahuni, kumbatia, kumbatia utajiri wako. Mwambie Bwana, malaika wako akawajibike, akupatie haki zako. Bwana amekwisha achilia, Bwana amekwisha achilia. Huzuni yako imegeuka, sasa itakuwa furaha, sasa itakuwa baraka, sasa itakuwa ajira, sasa itakuwa ndoa. Uzima tele, uzima tele, maisha tele, mafanikio tele, kazi tele, maisha tele, ndoa tele, huduma tele, huzuni imeisha, kazi tele, kila kitu tele, maisha tele, baraka tele, mahusiano tele. Rako sheketekalaba, huduma yako itaonekana sasa, kazi yako itaonekana sasa, biashara yako itaonekana sasa, mahusiano yako itaonekana sasa. Ni kweli hayupo binti yetu, ni kweli haonekani kwa macho, lakini kwenye ulimwengu wa roho yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari. Anajua ya kwamba yupo katika roho. Lisa wetu, Lisa wetu hakukuwa hapa, lakini katika roho Bwana anamtambua, Bwana yuko naye. Yakaraba, kila uliyepoteza hajapotea bado, kila ulichokiacha hakijaachika bado. Bwana atatuheshimisha. Rakozakababo ikalaba ikalaba yokoleboseke shikalabasata rapasakarabo limasakataka shaika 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 sherebo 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 shaika leboseya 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 shaika. Jesus. Usitoke kama una maombi yako. Kama una maombi yako usiondoke madhabahuni. Na sadaka kapu litawekwa hapa. Utaingiza maombi yako na sadaka, lakini utatoa karatasi yako, maombi utatoka nayo, sadaka utaacha. Leta kapu moja. Kapu moja tu hapa. Endelea kusema na Bwana. Najua kuna mambo mengi yalichelewa, ukaingia huzuni.
Najua kuna vitu vingi vilichelewa, ukaingiwa ghadhabu, pengine ukahisi Mungu yuko mbali, pengine ukafikiri Mungu ana upendeleo. Peleka, peleka, peleka. Pengine ukajua kwamba Bwana amekusahau, pengine ukahisi kwamba biashara uliyoamua sio sahihi, pengine ukafikiri kwamba yale maamuzi yako hayakuwa sahihi, ukaona kama Mungu amechelewa. Oramoshakayama yakalamasa lipasakateyama. Wengine ulizani ya kwamba umaskini umeletwa kwako tu, kumbe haikuwa hivyo. Mungu ametengeneza historia. Bwana ametengeneza historia. Bwana ametengeneza historia. Sadaka yako, sadaka yako inatambulika kwa malaika, inatambulika kwa malaika, inatambulika mbele za Bwana. Madhabahu imekupokea, kiti cha enzi kimekubali. Weka sadaka yako, weka sadaka yako, weka sadaka yako, weka sadaka yako kwenye hilo kapu. Maombi yatoke, sadaka ingie ndani. Maombi yatoke, usiondoke bila neno. Tamka neno, libaki na maisha yako, liendelee kuzungumza. Fanya hapo ndio kiti cha enzi, hapo ndio sehemu ya hukumu ya Mungu. Endelea, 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 endelea. Leta hiyo sadaka tu, leta tu hiyo sadaka, leta tu hiyo sadaka, leta tu hiyo sadaka. Weka tu sadaka, usiondoke bila kuweka, utayakata maombi yako. Weka tu hiyo sadaka, weka tu hiyo sadaka yako. Sindikiza na neno kuu, sindikiza na neno la ushindi. Sadaka itume, itume kwamba unaenda kwenye kiti cha enzi. Majibu yangu yarudi haraka. Yote 10 niliyoandika ni zaidi ya kitu chochote. Njoo tena, njoo tena, njoo tena, njoo tena, njoo tena kwa utaratibu, njoo tu kwa ustaarabu, njoo tu kwa ustaarabu, njoo tu kwa ustaarabu, njoo tu kwa ustaarabu, njoo tu kwa ustaarabu. Endelea kuja, weka tu sadaka mwenyewe, usimpatie mtu mkononi, ufikishe mwenyewe, ufikishe mwenyewe, fikisha mwenyewe, fikisha mwenyewe, fikisha mwenyewe, fikisha mwenyewe, fikisha mwenyewe, fikisha mwenyewe. Mkono wako una mahusiano na Mungu wako, mkono wako una mahusiano na Mungu wako, mkono wako una mahusiano na Bwana, mkono wako una mahusiano na Yahweh. Ushindi utakuwa mkubwa. Umeingia 2026 kwa hatua nzito, kwa hatua zenye ushindi, kwa hatua zenye kibali. Utaona kuanzia sasa kwenye ofisi yako hautashindwa katika malumbano yoyote. Kila utakachokiamua kitakuwa ni jawabu kwa wengine, kitakuwa ni jawabu kwa wengine, kitakuwa ni jawabu kwa wengine. Ninaiona nguvu ya baraka, ninaiona nguvu ya baraka, ninaona kibali cha kupitiliza, taji la moyo wako. Bwana asimame, kila mmoja afanye zaidi ya akili zake. Mungu akutendee mema. Bwana akajibu kwa ushindi mkubwa. Heshima, heshima isiyopingwa na mwanadamu ikasimame kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Jesus. Naomba ukae kidogo kwenye kiti chako cha muujiza. Imani ni kuamini. Imani ni kuamini. Imani ni kuamini. Nimekuja nikasema mambo haya. Nilimwambia Mungu, ni juzi tu nilikuwa nazungumza mwenyewe nikiwa bafuni, na nikamwambia Mungu, natamani kuona maisha ya watu wangu yakiendelea kuwa juu. Natamani kuona watoto wa madhabahu hii maisha yao yakipanda juu. Natamani kuona kanisa hili likisontewa vidole kwa mafanikio. Natamani kuona watu wakisemwa hata kuwa ni Freemason kwa mafanikio yao. Natamani kuona, nikaona tarehe zikihesabika kwenye macho yangu nikiwa bafuni, nikaona namba namba, sikukalili namba zile, lakini baadaye ikatoka hiyo hali nikiwa kwenye utulivu tu. Wakati mwingine nikasikia Mungu ananipa andiko hili la Kutoka sura ya 10 mstari huo wa 8 na wa 9.
Na jana nilipokuwa natoka kwa ndugu yetu aliyelala, mtoto wetu, nilipofika tu napaki gari, nilichelewa kutoka kwenye gari. Kuna kitu Mungu akawa ananisemesha haraka sana. Mungu akaniambia utawala wake unaanzia kwenye siku. Tusibadilishe namba kwa ajili ya umri, kwa sababu umri sio tija. Tubadilishe namba kwa sababu ya maono makubwa na mafanikio chini ya jua. Watu waanze kujua kwamba watu wa Mungu wamefanikiwa sana, sio watu wa shetani wamefanikiwa. Muda huo nikampigia mtu haraka kile nilichokisikia kwenye namba na nini, nikaona alama ya miujiza ikitembea kwenye familia za watu, lakini nikasema nitawapaka mafuta, nitafanya nini? Mungu akasema neno langu kila atakayeondoka nalo litaishi na linatosha kumbariki kila siku itwayo leo. Neno langu kila atakayeondoka nalo, hilo ndo litashika maisha. Nikasema basi labda kuna watu wengine huwa hawaandiki neno, hawatunzi kumbukumbu. Mungu akaniambia kwenye mawazo yangu nilivyokuwa naona kwenye gari nimepaki, wameshuka wote, nikabaki peke yangu. Nikampigia mtu, yakaja mawazo, nikaona nitengeneze kalenda kwa haraka, zikae tu kwenye nyumba. Adui akienda aikute kalenda inayohesabu mafanikio ya mtu, akute kila siku iko involved kwenye tarehe ya mtu. Tukapata kalenda, najua leo hazitatosha, zitakuwa chache, lakini nimeomba zingine watu watapewa Jumapili, kwa sababu aliyekuwa anafuatilia muda uliisha, alafu kulikuwa kuna shida ya umeme. Kwa zilitolewa kalenda za mfumo huu wa kanisa, jengo, lakini na neno la mwaka ambalo ni Kutoka. Huyu alikosea tu akaandika sura ya 9, lakini sisi tutarekebisha ni sura ya 10 mstari wa 9 na wa 8. Kwa hiyo wewe unaelewa itarekebishwa tu kwenye hiyo sura ya 10, sio 9. Na neno hili litakaa, litafanya kazi kama lilivyokusudiwa, kwa sababu neno linakaa moyoni. Kila tarehe hapa itakuwa ni tarehe yako ya kicheko, sio ya huzuni. Nikasema basi kwa kuwa tunao wakurugenzi wanataka kusimamia process za ujenzi, kalenda hii itatolewa kwa shilingi 5,000, ila anayependa ikakae ndani, ni tarehe, ina upako, ina neema ya Mungu, achukue. Na ningetamani kuona watu wanaikimbilia, kila mtu anaweka kwake, kwa watu wenye uelewa wa mafanikio. Naomba anayetaka aje achukue mkononi mwangu kwa haraka, ziko chache. Princess, naomba hapa.